Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndiyo tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Mimi kwa majina ninaitwa Habibu Nasoro Bihonyi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Walinzi wa Makampuni Binafsi Tanzania wa Mabita. Katika upande wa NSSF, kwa sababu tuliwaita hapa ofisini tukawaambia kwamba Dodoma kama Dodoma tulipiga takwimu kwa research yetu sisi wa Mabita tulioifanya, na tukawaita NSSF tukawashirikisha katika hii research. Na nafikiri walikuja hapa ofisini tukapiga nao na picha hizi hapa. Unaona? Hizi ni picha ambazo tuliwaita tukapiga nao hapa ofisini. Sasa tukajaribu kuwashauri kwamba Dodoma tuna kampuni 80 za ulinzi na tuna askari 4000 walinzi. Tukasema sisi takwimu yetu tunataka tufanye kitu kimoja ili tuendane na nyinyi. Tukasema katika askari 80 tunataka tupate tuwe na askari 3500. Katika kampuni zile 80, ili kampuni 80 tupate kampuni 70. Kwa hiyo tukafanya kitu kimoja. Tukasema kwamba kila kampuni tukaiwekea kiwango kwamba iwe na askari 50. Kama itakuwa na askari 50, tukasema askari tukapiga 50 mara 70 tukapata askari 3500. Kwa hiyo tulipopata askari 3500 tukawauliza nyinyi figa yenu ya mwisho ni aina gani? Wakatuambia figa yao ya mwisho wao mwisho ni 10,000. Mwajiri 10,000, mwajiriwa 10,000. Sasa tukaipiga 20,000 mara 3500 tukajikuta tumepata kama milioni 70 kwa mwezi mmoja, ambao ni mkoa wa Dodoma, yeye tusema Dodoma mjini. Sasa tulivyoipiga hii tukaizidisha kwa mwaka tukajikuta tumepata milioni 800 kama na 40. Tukawauliza kwamba hamuoni kama fedha nyingi hii inapotea? Sasa tunawezaje kufanya kazi ili tuweze kuiokoa hii fedha? Kwa sababu sisi ndio wadau katika sekta ya ulinzi. Na hii fedha inapotea katika system ya mfuko, yani system ya kampuni za ulinzi tu. Unaona? Sasa sisi tukajaribu kuwashauri NSSF. Tukaambia tunapashwa kushirikiana na sisi kwa sababu sisi tunajua yaliyoko katika makampuni ya ulinzi. Kwa sababu unapoivamia kampuni ya ulinzi, yeye ana askari 50 anakuambia mimi na askari 10. Tukawaambia nyinyi hamwezi kujua data za kule bila sisi, kwa sababu sisi ndio walinzi wenyewe. Na sisi ndio tunajuana, na sisi huwa tunakutana kwenye maparedi kila mwisho wa wiki Jumamosi huwa tunakutana na tunakuwa tunajua kampuni fulani ina askari kadhaa, kampuni hii ina askari kadhaa, kwa sababu sisi wenyewe tunajuana. Unaona, kwa sababu ndio wadau wa sekta hiyo. Sasa tukajaribu kuwashauri sana. Kwa hiyo NSSF kila wanapoingia wanajikuta wanapewa data ambazo si sahihi. Na sisi tumewambia njooni tushirikiane katika hii kazi, lakini tunaona wenzetu wanapita pita kivyao wanavyojua wao. Lakini sasa tumekuja tukagundua kwamba kitu kimoja. Katika hesabu tuliopiga tukaijumlisha kwamba kwa mikoa 20 na ngapi, 26 Tanzania bara, tukatoa mikoa miwili tukabaki na mikoa 24. Tukaizidisha ile milioni 840 mara 24. Tukajikuta tunapata bilioni 20 160 kwa mwaka mmoja. Tukaambia kwa Tanzania, kwa mikoa ya Tanzania bara mnapoteza fedha nyingi hii, lakini katika ushirikiano wetu na nyinyi tukiwa pamoja tunao uwezo kuiokoa hii fedha. Sisi tunachotaka kifanyike, kwa sababu walinzi wengi wanalalamika. Walinzi wengi wanalalamika kuwa kwa sababu michango yao inakuwa haifiki na haitambuliki vizuri. Kwa hiyo walinzi wamekuwa na mashaka na kwamba yawezekana wanakula rushwa, ndio maana fedha zao haziingii. Sasa sisi tukawaambia NSSF, njooni mshirikiane na sisi tuingie bega kwa bega ili tukwamue hizi fedha. Sasa kwa sababu tukawauliza kwamba kama fedha inaweza kapotea kiasi chote hiki, fedha nyingi inaweza kapotea kiasi hiki. Sasa tunataka tujue kwamba hii fedha inapotelea mikononi kwa nani? Unaona mwandishi wa habari, tukawauliza kwamba tunataka tutambue hii fedha yote inapotelea mikononi kwa nani? Na kama inaweza kapotea kizembe hivi, kwa nini ipotee kizembe na nyinyi mna wakaguzi wa kanda? Kwa sababu wakaguzi wa kanda yao ni kuzunguka katika makampuni yote na kuhakikisha michango inaingia kama yani kama jinsi inavyostahiki, kwamba wanaandikisha na kuhakikisha michango inaingia. Tukagundua kuna uzembe, unaona. Kwa hiyo sisi katika mapendekezo tulikuwa tunaomba sana NSSF hili swala walitolee macho, kwa sababu sisi tunaliona kwamba linapoteza fedha nyingi sana. Kwa hiyo tunachoshauri kwamba waje tukae mezani tuwaonyeshe njia zote jinsi ya kuweza kuokoa hii fedha.
Tulikuwa tunawapendekeza sisi walinzi, kwa sababu ni watu ambao ndio wahanga wa maumivu. Tulikuwa tunapendekeza kitu kimoja kwamba idara ya kazi, tulikuwa tunapendekeza idara ya kazi ndio itoe mikataba yote ya walinzi, kwa sababu walinzi wamekuwa wakipata shida kutokana na kwamba mikataba iliyoko huku ni mikataba feki, kwa sababu mikataba iliyoko kule yani ni mikataba ambayo haina kichwa wala miguu. Cha pili, mikataba hii ukiangalia katika system ambayo walinzi wanakuwa wengi wanalalamika kwamba ile mikataba unakuta ni mkataba umeandikwa lakini mlinzi hana hofu, yani mapumziko. Cha pili, unakuta katika ule mkataba analipwa basic tu ambayo ni katika ile small company analipwa 100,000, na huyu mtu anafanya kazi masaa 12. Ndani ya masaa 12 kuna kitu kinachoitwa overtime, ambayo ile overtime ni kwamba lazima alipwe 1 ya 5. Kwa hiyo 1 ya 5 ukizidisha kwa 3 unaikokotoa, alafu unaizidisha mara 30. Sasa hawa watu hawalipwi hii fedha. Alafu cha pili, hawa watu hawalipwi zile PH public holiday kama wafanyakazi wengine. Unaona? Kingine ambacho kinachokuja katika upande wa idara kazi, tulikuwa tunapenda hata maafisa kazi wajaribu kuzungukia hizi kampuni, waangalie kwamba ile mikataba yao wajaribu kuisoma kwamba ile mikataba je, iko kihalali kweli?
Katika mazungumzo yetu, sekta ya ulinzi imekuwa ikiwasumbua katika ukusanyaji wa michango. Tumependekeza kuwa idara ya kazi itoe mikataba yote ya ajira ili kulinda haki na maslahi ya walinzi, kwani mikataba hiyo ndiyo suluhisho pekee kwa walinzi wa makampuni. Pia umoja huu unaomba OSHA zungukia mazingira ya kazi ya walinzi kwa ajili ya usalama wao.
Mimi kwa majina ninaitwa Chris Njozi, ni mwenyekiti wa Umoja wa Walinzi wa Makampuni Binafsi wa BITA kanda kaskazini, kuanzia mikoa ya Arusha, Manyara, Moshi na Tanga. Ambacho nilikuwa nataka kuongezea kwamba serikali yetu sisi kwanza haitakii mtu apate kuonewa, pamoja na wafanyakazi na hata wafanyakazi walinzi. Pia serikali yetu kwa kupitia wafanyakazi wake walinzi wanahitajika pia NSSF wakate pesa kwa ajili ya wanapokuwa wanamaliza muda wao, wanaweza kujipatia kile ambacho kilikuwa kimekusanywa na kuinufaisha serikali. Sasa baadhi ya makampuni mengi hayafanyi hivyo. Sasa sisi ndio maana ya kukua na chombo kama hiki. Moja, kuwakusanya walinzi wakiwa pamoja. Moja, kujua changamoto zao. Tatu, kuisaidia serikali katika makusanyo ya na kusaidiana na NSSF. Hiyo ni ambacho ndio wazo na lengo kubwa la Umoja wa Walinzi wa Makampuni Binafsi Tanzania, UWABITA.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.